Yes, kama unakumbuka video clip ya mrembo Rita ambaye anadaiwa kutoka kimapenzi na Diamond iliweza kutrendi, maneno yakawa ni mengi sana. Tuliona mabishano kati yake na Diamond yakiendelea, Rita akiweka chatting zake na Diamond, na yote haya yalijiri mara baada ya dada yetu wa taifa Mange Kimambi kuweka wazi kuvujisha baadhi ya taarifa kuhusiana na mrembo huyo ambaye pia alitembea na Diamond zaidi ya mwaka mmoja uliopita, na kuna baadhi ya viashiria vyote ambavyo Mange Kimambi aliviweka, na kweli Diamond akakiri kwamba alidate naye, lakini mwisho wa siku alimwambia mpenzi wake Zuchu kwamba alishadate na mrembo Rita, lakini mwisho wa siku wameachana. Lakini sasa na tulikuwa tunafahamu kwamba Rita alikuwa na ujauzito wa Diamond, la mwisho wa siku wa miezi 5 ukatoka, vitu kama hivyo, story ikawa nyingi, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba huyo hapo mrembo Rita akaibuka akatrendi zaidi kinoma zaidi. Sasa ninavyokuambia hivi sasa, ili sakata la Rita na Diamond limerudi upya kabisa. Sakata la Diamond na Rita limerudi upya kabisa. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu ya Top Level, basi utakuwa unapitwa na vitu vingi ambavyo tutakuwa tunakuwekea. Kwa hiyo ili kuweza kuwa familia ya Top Level, basi make sure umesubscribe, umelike, umeshare na umeachia comment. Yes. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba Rita ameibua mambo mengine upya kati yake na Diamond. Tuliona kwamba picha picha zilizo trendi wawili hao wakiwa katika mahusiano, vitu kama hivyo, Mange Kimambi akivujisha siri hiyo, lakini pia Rita mwenyewe akaenda fronti akaweka ukweli wote, Diamond naye akathibitisha, lakini pia akasema kwamba walikuwa na date, lakini sasa hivi hawadate na mpenzi wake Zuchu alishawahi kumwambia vitu kama hivyo. Rita pia akaweka chatting zake na Diamond katika Insta story yake. Kwa hiyo stories zikawa nyingi sana, Rita na Diamond, Diamond na Rita, Zuchu vipi hatima yake, Rita na mimba ya Diamond, Diamond kamkimbia Rita South Africa, vitu kama hivyo, kwa sababu Rita aliweka ukweli kabisa kwamba ni kweli alikuwa anatembea na Diamond, lakini mwisho wa siku Diamond alikuwa anamtumia tu, kwa sababu hata akienda South Africa anamwacha romu hii, anaenda kwa Fantana, mwanamke ambaye pia alidate na Diamond kwa mujibu wa story ambazo zilikuwepo kwamba naye pia alipita na Diamond. Kwa hiyo Diamond alishindwa kulipa kodi ya nyumba, vitu kama hivyo, akipigiwa simu apokei, lakini mwisho wa siku story ikapotea. Lakini sasa imeibuka tena story ya Rita na Diamond Platnumz. Rita bwana amekuja na yake, lakini kabla sijafika katika haya ambayo nataka nikujuze kuhusiana na Rita, ifahamike kwamba Mange Kimambi alisema kwamba ndugu zake na Diamond, watu wa karibu wa Diamond wanafahamu mahusiano ya Rita na Diamond, hata dada zake kina Queen Darleen, vitu kama hivyo wanafahamu, kina Ricardo Momo wanafahamu mahusiano ya Diamond na Rita, lakini pia kina Idi Santos mdogo wake na Diamond. Sasa hivi juzi kati tulimuona Rita alikuwa katika duka la Esma, dada yake na Diamond, alinunua vitu kama hivyo. Sasa watu wakasema kwamba huenda kweli kile ambacho Mange Kimambi anakisema kwamba Rita anafahamika nyumbani kwa kina Diamond. Rita anajulikana nyumbani kwa kina Diamond, anafika mpaka katika duka la dadake na Diamond, na tunafahamu kwamba hilo duka pia mama yake na Diamond huaga mara nyingi yupo pia katika hilo duka la Esma Platnumz, duka ambalo linadili na vitenge, vitu mbalimbali vya wanawake. Sasa nikija katika story ambayo nimekuandalia, Rita bwana aliweza kuchapisha chapisho moja ambalo lina matata, na iliyochapisha bwana location nasoma Wasafi TV, lakini sasa alikuwa anatazama zake video, kuna movie fulani hivi, and then baadaye akaandika mimi na bebi wangu tutaachana tukifa. Sasa bebi wake ni nani? Na hii kuweka Wasafi FM ikaashiria tofauti kabisa, anamaanisha hapa ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, kwamba Rita pamoja na Simba la Masimba Dangote wakija kuachana basi mpaka wao wafe ndo wataachana. Kwa hiyo huenda Rita na Diamond Platnumz wamerudiana kwa jinsi ambavyo Rita aliweza kuposti kwamba yeye na Diamond wakiachana basi mpaka kifo. Kwa hiyo kwamba kuachana ni ngumu sana, na watu wanajiuliza, je, mrembo Rita amerudi upya tena kwa Diamond, na vipi hatima ya Zuchu? Na tunafahamu kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa watu wanasema kwamba huenda Rita yuko kwa Diamond sasa hivi na Zuchu yuko kwa mama yake. Hizo ndo story ambazo zinaendelea sasa. Pata picha kwamba mtu anakwambia kwamba mimi na bebi wangu tutaachana tukifa. It means kwamba penzi lao ni la moto, penzi lao ni la nguvu zaidi. Hakuna mtu ambaye anaweza kulibadilisha penzi lao, hakuna mtu ambaye anaweza kukatisha penzi lao. Ikumbuke awali kwamba Zuchu ni miongoni mwa watu ambaye pia ilikuwa kuna fununu kwamba anakuja kuolewa na Diamond, lakini sasa Rita naye anasema kwamba yeye na bibi wake kuachana mpaka wafariki. Yani kwamba ni kitu kigumu ambacho hakuna mtu anaweza kukibadilisha, either ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kukibadilisha kwa mujibu wa Rita. Lakini pia tunafahamu kwamba Diamond alitaka kuzungumza na waandishi wa habari hii leo, lakini ghafla akabadilisha gia hewani. Maybe alikuwa anakuja kumwannounce Rita, ama kuna kitu ambacho alitaka kuzungumzia kuhusiana na penzi lake na Zuchu. Yote yanawezekana kwa sababu Diamond alibadilisha gia hewani akastopisha kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo kitu ambacho kilizidi kuwapa watu maswali mengi, kwa nini Diamond kaacha kuzungumza hili issue, au nini ambacho kimesababisha Diamond kuacha kuzungumzia hii issue? By the way, ukimzungumza Diamond kwa wanawake, Diamond ni miongoni mwa watu ambaye pia anaonekana kuvutiwa na wanawake wengi. Wanawake wamekuwa wakimvutia sana Diamond. Kwa hiyo huenda hiki ambacho kinazungumziwa basi kina ukweli ndani yake, lakini story in town ni kwamba Rita na Diamond mambo yamerudi upya. Story in town, penzi la Diamond na Rita limerudi upya. Story in town kwamba hatima ya Zuchu pale kwa penzi la Diamond ikoje, kwa sababu Rita mwenyewe anasema kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kuwatenganisha yeye na bibi wake mpaka kifo chao ndo kitakuja kuwatenganisha. Sasa imagine mpaka mhusika anasema hivyo, unadhani hapo kuna kitu gani? I go by the name of African Voice. Nilikuwa nakuletea update kuhusiana na penzi la Rita pamoja na Diamond limeibuka tena, limechipukia tena, ijapokuwa katikati hapa palikuwa kuna minong'ono chini kwa chini kwamba hawa sio wapenzi tena, lakini sasa ninavyokuambia limeibuka tena. Watu wanajiuliza hatima ya Zuchu kwa Diamond ikoje? Ndoa ipo kweli ama ndoa hakuna? Je, tutegemea ndoa ya Rita na Diamond? Je, ni kweli Rita na Diamond wameachana, wamerudiana, ama ni story in town ambazo zimekuja tu kuweza kuibua mambo mengi, lakini ukweli wote uko wapi? We don't know. Mimi naitwa African Voice, kama nilivyokuambia, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nisikuchoshe, tusichoshane, nikutakie mfungo mwema. Kwaheri.